Haleluya. Chukua daftari lako tukajifunze somo sasa la leo. Somo linasema jinsi unavyoweza kupata nguvu ya kuendelea kupitia ujazo wa Roho Mtakatifu. Jinsi unavyoweza kupata nguvu ya kuendelea kupitia ujazo wa Roho Mtakatifu. Au unaweza kuandika jinsi nguvu ya Roho Mtakatifu inavyoweza kukupa nguvu ya kuendelea. Jinsi nguvu ya Roho Mtakatifu inavyoweza kukupa nguvu ya kuendelea. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi mmejazwa Roho Mtakatifu? Nyosha mikono juu. Mmejazwa Roho Mtakatifu. Umeshafeli. Haleluya. Sasa mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu, mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu ni muhimu sana ajazwe Roho Mtakatifu. Mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu ni muhimu sana ajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako, kama unamwamini Yesu ni muhimu sana ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nini? Kusoma kitabu cha Mathayo 3:11, kitabu cha Mathayo 3:11.
Mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Tusome wote pale. Fungua Biblia yako kabisa. Matthew chapter 3 verse 11. Mathayo 3:11 anasema, tusome wote.
Kweli mimi nabatiza
Kweli mimi nabatiza kwa maji. Tusome wote. Tusome wote kanisa zima.
Kweli mimi nabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba. Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sema yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Anasema, anayezungumza hapa ni nani? Ni Yohana, sivyo jamani? Anayezungumza ni nani? Ni Yohana. Hebu tikise jirani yako hivi, mwambie unasinzia wewe. Ushapoteza Roho Mtakatifu hapo. Anayezungumza hapa, anayezungumza ni Yohana. Anasema mimi Yohana nawabatiza nyie kwa maji na kwa Roho, kwa maji, lakini anakuja nyuma yangu atakayewabatiza nyie kwa Roho na kwa nini? Na kwa moto. Kwa hiyo sasa kibibilia, kutokana na andiko la Mathayo 3:11, kuna ubatizo wa aina ngapi? Wa aina mbili. Si Biblia inavyosema Injili tunatumia Biblia kama reference. Haleluya. Tunatumia Biblia kama reference. Sasa Biblia anasema hivi, mimi nawabatiza nyie kwa maji, anasema Yohana, lakini anakuja nyuma yangu atakayewabatiza nyie kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe kuna ubatizo wa kwanza unaitwa ubatizo wa maji. Kuna ubatizo unaitwa ubatizo wa maji. Nadhani wengi tumeshawabatiza hapa ubatizo wa maji, sivyo jamani? Sasa baada ya kubatizwa ubatizo wa maji, inatakiwa tena ubatizo wa Roho kwa mujibu wa maandiko ya Yohana, ya Mathayo 3:11. Inabidi ubatizo tena ubatizo wa nini? Wa Roho. Haleluya. Wangapi ubatizo wa Roho Mtakatifu? Kama hujabatizwa ni hatari sana. Haleluya. Yesu alipoondoka akasema hivi, Mimi ninaondoka, lakini nitawachia msaidizi, ambaye msaidizi huyo ndiye atakayewasaidia. Akasema duniani na ziki nyingi, lakini nitawachia nani? Msaidizi. Sasa leo sisi watu tuliokoka tunakaa na Roho Mtakatifu. Tunakaa na nani? Na Roho. Mwambie mwenzako tunakaa na Roho Mtakatifu. Tikise, mwambie tunakaa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi tuliokoka leo tunakaa na Roho Mtakatifu. Ukisoma Biblia vizuri utagundua Biblia hii imegawanyika sehemu tatu. Ukisoma habari za Agano la Kale, aliyekuwa anahusika alikuwa ni Mungu Baba. Aliyekuwa anahusika Agano la Kale alikuwa ni Mungu Baba. Mungu aliyekuwa anaongea na kina Musa alikuwa ni Mungu Baba. Baada ya Mungu Baba akaja Yesu Kristo. Haleluya. Akaja Yesu. Baada ya Yesu alipoondoka akasema mimi ninaondoka, baada ya mimi anakuja nani? Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo hichi ni kizazi cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Mwambie mwenzako hiki ni kizazi cha Roho Mtakatifu. Mungu ambaye anafanya kazi na sisi leo anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini sasa? Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu. Kwa mujibu wa maandiko, Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu. Kuna Mungu nafsi ya kwanza, kuna Mungu nafsi ya pili na kuna Mungu nafsi ya tatu. Mungu ni moja lakini ana nafsi tatu. Kuna nafsi ya kwanza ya Mungu ambaye ni Mungu Baba, kuna nafsi ya pili ya Mungu ambaye ndio Yesu, na nafsi ya tatu ya Mungu ambaye ni Roho nani? Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya ngapi? Ya tatu. Binadamu wa kawaida, mimi hapa Malaki nina nafsi, mwili na roho, sivyo jamani? Mtu anasema kwao Mungu ni watatu, wakoje wakoje wamekuwa watatu, wanatembea wote hivi watatu au? Mimi Malaki nina mwili, ni nafsi na roho. Mimi na nafsi. Nafsi manake ni utu wa mtu. Nafsi ni utu wa mtu. Nafsi yangu mimi sipendagi maneno ya watu. Mimi nina hasira. Mimi unakuta mtu anaongea namna hiyo sasa. Hiyo anazungumzia nafsi yake, utu wake. Wakati huo binadamu huyo ana mwili ambao ndio huu hapa. The same time mtu huyo huyo ana roho. Roho ndio siku kifa inaondoka. Dada mmoja anaitwa Angelica Zambrano Mora. Yuko nchi moja inaitwa Ecuador kule Amerika Kusini. Ameandika kitabu kinaitwa 24 Hours Hell and Heaven, masaa 24 kuzimu na mbinguni. Anasema Angelica, huyu dada aliwahi kufa alafu akafufuka. Aliwahi kufa alafu akafufuka. Tumesikia historia za watu wengi kama hao. Hata yule mama ambaye naye alikufa akafufuka pia. Kwa hiyo anasema Angelica, siku nakufa sasa. Nilishangaa, nilikuwa nimelala hivi. Wakati sasa pale nakufa, nikajiona ninainuka kwenye mwili wangu, alafu nauacha mwili chini. Sasa anasema ndugu zake akaanza kulia, amekufa, amekufa. Alikuwa na dada yake pale pembeni. Kwa dada yake analia, amekufa. Anamwambia jamani, mimi sijafa, sijafa, mimi sijafa. Mimi si huyu hapa. Anasema dada haelewi. Anazunguka mbele anasema jamani, mimi sijafa jamani, mimi sijafa, mimi ni mzima. Ndugu zake hawaelewi wala hamuoni. Unaona kitu cha ajabu. Kwa akasema Angelica, unapokufa roho inaachia mwili na unakuta unaona kabisa. Akasema nikaona nainuka kabisa hivi, naacha mwili wangu chini nainuka, lakini cha kufanya sina. Anasema nilipogeuka hivi juu, nikaona wanakuja wanaume wawili weupe, watatu weupe, wanang'aa, wanashuka hivi kwa kasi. Anasema wakaja wakanichukua, Wakanipeleka huko mbinguni. Kakitafuta na mitandaoni kipo kinaitwa Masaa 24 Kuzimu na Mbinguni. Kwa hiyo akasema Angelica, kwa mtu anapokufa huwa roho yake inatoka kwenye mwili na unaacha mwili umelala. Haleluya. Ndio maana ukiwa umeokoka vizuri huna haja kulia sana mtu akifa. Na hapo unasikia haina haja sana kwa sababu kuna sehemu kaenda hajafa. Haleluya. Kuna haja kulia. Tena mpaka anazimia mara 20. Haleluya. Tambua kwamba kuna mara ameenda hajafa, wewe umebakia ni mwili, zika huko, biashara imeishia hapo. Unaionaje hiyo? Utaweza ujasiri wewe au utakuwa unajarishia tu? Haleluya. Sasa roho ndio huwa inaenda mbinguni. Mtu anapokufa roho yake ndio inakwenda wapi? Mbinguni. Nafsi ni utu. Utu wa mtu. Utu wa mtu ndio nafsi ya mtu. Mimi vitu kama huzuni, hasira, ukupenda, kinachosababisha mtu anasema yani nimempenda mpaka kufa, ni nafsi ndio imependa. Kinachopenda ni nafsi. Haleluya. Nafsi, roho haipendi mtu. Roho yenyewe asili yake ni kwenda mbinguni. Roho haipendi. Ndio maana ukifa kule mbinguni hauoi, maana kule nafsi haina nguvu tena. Roho yenyewe haihitaji mke. Haleluya. Kuna dini fulani anaambiwa mbinguni akienda anakuta wake au na yeye sijui vipi. Haleluya. Maana ukifa kule juu hakuna kuoa kule. Kwa hiyo kama ndugu yangu wa dini fulani asubiria ufe uoe, shauri yako. Haleluya. Kwa hiyo ukifa unakwenda kutokana na maandiko kwamba kuna mbingu na kuna nini? Kuna jehanamu ya moto. Ni muhimu kama hujaokoka uokoke leo, maana unaweza kufa leo. Inawezekana ndio mambo ameniambia nifundishe hapa. Kama mtu akaudanja saa hizi hapa. Haleluya. Unaweza kaenda mbinguni au wapi? Motoni. Tumesikia watumishi wengi wakitoa ushuhuda. Kuna mtu anaitwa Pastor Emmanuel yuko Nigeria. Alishawahi kwenda kuzimu, akaonyeshwa kuzimu, akaonyeshwa pia na mbingu. Pia hata mimi sikufa, lakini nilichoona kwenye maono nikaona mbingu, nikaona na kuzimu. Kwa hiyo kuzimu ni halisi na mbingu ni halisi. Heaven is real and hell is real. Change your life today. Haleluya. Vyote ni halisi. Mimi nimeviona hivi kwa macho yangu. 2019, kuna watu wanahisi naongea tu. 2019 kwa mwezi wa 11 ilikuwa saa 1 asubuhi, nilichukuliwa, nilikuwa ndani, nikapelekwa mbinguni, nikapelekwa kuzimu. Kwa hiyo mbingu ipo na kuzimu ipo. Okoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usiishie tu kupokea miujiza na uokoke pia. Mungu anatufanyia miujiza ili tuokoke, sio ili ukale bata huko. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa ubatizo uko aina mbili, ubatizo wa maji. Kwa hiyo baada ya kubatizwa ubatizo wa maji, inatakiwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani umruhusu Mungu akae ndani. Zamani Mungu alikaa nje ya miili. Siku hizi Mungu anakaa ndani ya miili ya watu. Mungu anakaa ndani. Ndio maana Biblia inasema kwa maana nyinyi, you are the temple of the Holy Spirit. Ninyi ni mahekalu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Mungu anakaa ndani yenu. Agano Jipya Mungu anakaa ndani ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakaa kwangu, Mungu anakaa kwako, Mungu anakaa kwa yule. Mungu ni omnipresence. Omnipresence ni vitu ambavyo vinakaa sehemu nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Mungu anakaa hapa kwangu, anakaa kwako, anakaa kwa yule. Leo anatuhudumia hapa, wakati anahudumia Nigeria, anahudumia Dar es Salaam, anahudumia Mbeya, hivyo hivyo. Kwa hiyo leo Mungu anakaa ndani ya nini? Huyo Mungu anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kwa Mkristo yoyote, haijalishi dhehebu lako limekwambia hakuna ujazo wa Roho Mtakatifu, achana mambo ya madhehebu. Ni muhimu sana kama Mkristo ujazwe Roho. Siku hizi kuna Waroma wanaamini ujazo wa Roho Mtakatifu, si ndio hivi? Wanaitwa charismatic au nimekosea?
Wanaamini ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni muhimu wewe Mkristo, acha ubishi. Ni muhimu ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa somo letu tunasema uhusiano kati ya nguvu ya Roho Mtakatifu na uwezo wa kuendelea mbele. Sasa duniani, ili uweze kufika mbali kwenye maisha yako, lazima uwe na uwezo wa kuendelea bila kukata tamaa. Duniani ukitaka ufike mbali kwenye maisha, lazima uwe na uwezo wa kuendelea kufanya vitu, kuendelea bila kuishia njiani, kuendelea kufanya biashara bila kuanguka tena. Haleluya. Watu waliofanikiwa ni wale watu ambao wana uwezo wa kuendelea. Akianzisha biashara haifi leo, biashara inaendelea, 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 inaendelea mpaka anakuwa bilionea. Akianza kitu leo haishi njiani, anaendelea. Akiamua jambo leo haliishi njiani, linatimia. Sasa ili uweze kuwa namna hiyo, lazima uwe na nguvu ndani mwako. Kumbuka kwenye dunia huwezi kufika popote kama nyuma yako hakuna nguvu isiyo ya kawaida. Kumbuka kwenye dunia huwezi fika kokote. Mwambie mwenzako kumbuka, mtikise hapo. Mwambie kumbuka, mtikise hapo, anasinzia. Mwambie kumbuka, tikise kichwa hivi, kina jasho hicho, kinasinzia. Mwambie kumbuka, kwenye dunia huwezi endelea kama hauna nguvu. Kwenye dunia huwezi fanya chochote kama hauna nguvu. Kwenye dunia huwezi fika popote kama hauna nguvu. Haleluya. Kuna nguvu inaitwa supernatural power. Hii nguvu, ili uweze kufika mbali kwenye maisha yako, lazima utembee nayo. Hii dunia kuna wafalme wawili wanatawala. Kuna wafalme wawili wanatawala. Mfalme wa kwanza ni Mungu, mfalme wa pili ni Shetani. Kwenye dunia kuna wafalme wawili wakubwa wanatawala. Mfalme wa kwanza ni Mungu, mfalme wa pili ni Shetani. Sasa Mungu anawapa nguvu watu wake ili ajenge ufalme wake. Shetani pia anawapa nguvu watu wake ili ajenge ufalme wake. Haleluya. Tukitaka tufike mbali, lazima utafute nguvu. Mwambie mwenzako, lazima utafute nguvu isiyo ya kawaida. Haleluya. Hutakaa kwenye dunia uwazidi wenzako kama uko kama wao. Hutakaa uwapite wenzako kama uko kama wao. Binadamu wote ambao wamefanya vitu tofauti na binadamu wengine walikuwa na support nyuma yao. Binadamu wote ambao wamefanya vitu tofauti na binadamu wengine walikuwa na support nyuma yao. Kikawaida huwezi. Kikawaida huwezi. Utajaribu, utapiga hatua kidogo, utastaki pale pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifanya wewe ni mtu wa kawaida, maisha yako yataishia kwa ya kawaida mpaka Yesu anarudi. Ukiwa wewe ni binadamu wa kawaida, hautakaa ufanye kitu tofauti na binadamu wengine. Ikiwa wewe si binadamu wa kawaida, una nguvu isiyo ya kawaida, utafanya vitu tofauti na binadamu wa kawaida. Mwambie Mungu, nipe upako leo kwa jina la Yesu Kristo. Tusiwe watu wa kawaida. Wangapi ni binadamu wa kawaida? Sasa ukiwa wa kawaida huwezi fanya chochote.
Utakuwa mwananzengo wa kawaida, utakuwa mwalimu wa kawaida, utakuwa kiongozi wa kawaida, utakuwa binadamu wa kawaida. Lazima utafute nguvu leo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nguvu yetu sisi wa Kristo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu yetu sisi wa Kristo, kama wewe si mwabudu shetani, inatakiwa upate nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kutoboa.
Amen.
Tofauti na hapo utapiga makitai. Unaweza ukadhani tembea, kumbe uko pale pale. Miaka inakwenda, unabadilika, sura tu inazidi kukomaa, ndevu zinaongezeka, maisha yako pale pale. Haleluya, Bwana asifiwe. Mwambie Mungu, Mungu nipe neema leo kwa jina la Yesu. Nimechoka kupiga market time kila siku, niko pale pale. Yaani kuna watu miaka nenda miaka rudi wako vile vile. Kuna watu miaka nenda miaka rudi wako vile vile. Walichobadilika ni sura imekomaa zaidi kwa sababu ya mawazo. Hakuna tofauti. Haleluya. Mwambie mwenzako, miaka inavyoenda badilika huko vile vile. Mwambie hapo. Tangu mwaka juzi mabadiliko yenu mmeyafanya zaidi ya sura kuzeeka. Haleluya. Mwambie hapo, tangu mwaka juzi umefanya nini zaidi ya sura kuzeeka mwenzangu? Ulichongeza ni sura kuzeeka na kigoda cha mganga ndani. Kile kenye miguu mitatu cha mviringo hivi kina katobo katikati. Hakuna kitu ulichokiongeza miaka mingapi? Miaka mitatu. Si kawaida. Wewe wenzako, si kawaida. Lazima tupande kwa jina la Yesu Kristo. Si kawaida. Inatakiwa miaka inavyokwenda maisha yetu yabadilike.
Amen.
Miaka inavyosogea na maisha yetu yasogee. Tuzidi kupiga hatua. Mungu anatoa chini kupanda juu, sio tubakie vile vile. Tangu huu mwaka wa 5 mgao wako uko vile vile, hujawahi kubadilika. Umekosa nguvu. Haiwezekani. Haleluya. Mwaka wa 5 duka liko vile, na sasa hivi duka ndio linazidi kupungua. Mungu tupe neema kwa jina la Yesu Kristo. Huu mwaka tunastawi kwa jina la Yesu. Mwambie, mtikise mwenzako, mwambie nastawi. Wewe niangalie tu hapa nastawi. Tikise hapo, mwambie nastawi bana. Mwambie nastawi bana. Mwaka huu ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Tikise, mwambie huu mwaka ni wa kwangu. Nimechoka kuchekwa. Nimechoka kudharauliwa. Huu mwaka ni wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema mara nyingi, mara nyingi, sema huu mwaka ni wangu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna watu niliwaambia huu ni mwaka wa kustawi. Wengine wameshasahau. Mimi nisubirie mpaka mwezi wa 12 ndio utaelewa ninachokuambia. Nitakuwa nimestawi mara 10 zaidi kuliko nilivyo. Haleluya. Mungu aniambia huu ni mwaka wa nini? Wa kustawi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu, kuna mtu anaitwa Yakobo. Alishawahi kwenda kutafuta maisha akiwa na fimbo, fimbo peke yake. Wakati akiwa kutafuta maisha, alirudi na maelfu na maelfu na maelfu na maelfu na maelfu nyingi ya ng'ombe wasio na idadi kwa miaka 14. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Wameweza kwa ndio mapenzi ya Mungu. Tuanzie chini tupande juu. Wameweza kwa ndio mapenzi ya Mungu. Usidanganywe na shetani. Mapenzi ya Mungu. Mungu amesema tutakuwa vichwa na sio mkia. Wameweza kwa Mungu amesema tutakuwa vichwa na wala sio mkia. Na Mungu huyo amesema kama mvua ishukavyo kutoka juu mpaka chini, haitarudi bila kutimiza kitu. Kama ilivyo mvua inavyoshuka Timize. Ndivyo ilivyo ahadi za Mungu. Mungu akiahidi lazima itimie kwa jina la Yesu. Sema lazima itimie kwa jina la Yesu. Sema lazima itimie kwa jina la Yesu. Sema lazima itimie, lazima itimie. Huu mwaka nakwenda kuinuka. Huu mwaka nakwenda kupanda. Huu ni mwaka wangu kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Huu ni wa kwangu kwa jina la Yesu. Kuna mwingine anaongelea tu hapa. Shauri yako sasa. Haleluya. Kwa hiyo sasa ukipokea Roho Mtakatifu unapata nguvu isiyo ya kawaida. Unapata uwezo usio wa kawaida. Hii dunia wapendwa imejaa mambo mengi sana. Ukiishi jinsi ulivyo, wanaita naishi kimungu Mungu. Ndio kusema wanatumiaga unaishi kimungu Mungu. Ukiishi kawaida utauawa. Ukiishi kawaida utafanya biashara inuke. Ukiishi kawaida utaendelea. Maadui ni wengi. Lazima uwe na nguvu ambayo si ya kawaida. Haleluya. Maana mimi mwenzako nina kiburi, unitishi chochote, naweza kufanya ninachokitaka, nina nguvu ya Mungu, acha mchezo. Wewe unasemaje? Sasa tengeneza vita na mimi utakoma. Haleluya. I have supernatural power. Nina nguvu ya Roho Takatifu. Kama mchawi anaweza kufanya chochote kupitia nguvu za kichawi, mimi ni zaidi ya mchawi. Nafanya chochote ninachokitaka. Shauri yako sasa. Kaniloge uone unakufa mwenyewe. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja kwako, utajuaje kwamba mimi je, nilishawahi kujazwa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu ataingia kwa nguvu. Ni nguvu inaingia kwenye nini? Kwenye mwili wako. Haleluya. Wangapi mshajazwa Roho Mtakatifu hapa? Tayari hiyo ni shida. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu, kitabu cha Matendo 2:4. Kitabu cha Matendo 2:4.
Inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Sasa unapojazwa na Roho Mtakatifu, dalili ya kwanza kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, unapokea uwezo wa kuongea lugha nyingine kwa mujibu wa Biblia. Anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kuomba kwa lugha nyingine. Kwa hiyo kibibilia, dalili mojawapo ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha nyingine. Kitabu cha Marko 6:16. Kitabu cha Marko 6:16.
Inasema lakini Herode aliposikia alisema, Yohana niliyemkata kichwa amefufuka.
Nisomee Matendo 2:4.
Inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kama Roho alivyojaliwa kutamka.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemavyo si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparathi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libia karibu na Kirene, na wageni kutoka Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakaambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu, sivyo mnavyodhani.
Amen, inatosha. Sasa tunaona hapa watu walivyojazwa Roho Mtakatifu wakaanza kuongea kwa lugha zingine. Biblia inasema kuna watu walikuwa wanapita, walipokuwa wanapita wakasikia watu wakisema kwa lugha zao. Yaani kama wewe ni Muhaya unaanza kuongea Kigogo. Wakashangaa. Haleluya. Wakasema watu wamejuaje lugha zetu? Kwa hiyo mtu anapojazwa Roho Mtakatifu, dalili ya kwanza ataanza kuomba kwa lugha zingine. Haleluya. Hiyo ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu amekuja kwako. Wangapi mmejazwa Roho Mtakatifu hapa? Wangapi mmeweza kuongea kwa lugha zingine kabisa? Kama uwezi una Roho Mtakatifu bado, kibibilia inavyoonyesha. Sasa mtu mwingine anasema hizi lugha zinakuwaje? Nimefikia lolote wengine wanaziaki. Lepo poposhege. Haleluya. Hizi lugha watu unapokuwa unanena kwa lugha, unanena lugha gani? Unakuwa unaongea lugha gani? Cha kwanza unaongea lugha za wanadamu. Unaongea lugha za wanadamu. Ukisoma Biblia hapa inaonyesha wakati watu hao wanaomba, wenzao wakawasikia kwa lugha zao. Haleluya. Kwa hiyo unasikia mtu anaomba, hey, hey, inawezekana anaongea lugha za wanadamu. Unaweza kuwa uko hapa Tanzania ukaomba Kijaluo, ukaomba Kiethiopia, ukaomba Kichina, inawezekana pia. Haleluya. Cha pili, tuna hizo lugha huwa ni lugha za malaika. Unapoona mtu ananena kwa lugha, namba moja anaweza kuwa anaongea lugha za binadamu wengine. Namba mbili anaweza kuongea lugha za malaika. Kitabu cha Wakorinto 1:14-2 pale. Mshtoi anayesinzia wewe mtikise hivi. Mwambie ukisinzia kanisani Kibwengo amekupa usingizi. Mwambie hapo. Wakorinto kwanza 14:2.
Nasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Ehe. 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 Angalia pale. Anasema tusome wote, sema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake, katika roho yake. Haleluya. Kitabu cha Korinto wa kwanza 13:1. Kitabu cha Korinto wa kwanza 13:1. Wakorinto wa kwanza 13:1. Wakorinto wa kwanza. Tusome wote, nasema
Nijaposema kwa lugha za wanadamu
nijaposema kwa lugha za
na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba.
na za malaika. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu, na kumbe Mtume Paulo alijua kuna lugha mbili huwa anasema Paulo, lugha za binadamu na lugha za nani? Za malaika. Sasa mtu mwingine anayeongea ananena kwa lugha mpya anakuwa anaongea tunaita angelic tongues, lugha za malaika. Haleluya. Waweza kwa lugha za malaika. Wangapi mnaombaga lugha za malaika hapa? Unafahamu mtu ana haumuelewi, yamkini anaongea lugha za nini? Za malaika. Yamkini anaongea lugha za malaika. Sio lazima umsikie. Anasema kwa maana anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu mambo ya siri yake yeye na nani? Na Mungu.
Afu baadaye anasema Paulo, nijaposema kwa lugha za binadamu na za malaika. Kumbe Paulo alikuwa anaongea lugha za binadamu na lugha za nani? Za malaika. Kwa hiyo kumbe mtu anaponena kwa lugha mpya anaweza kuongea lugha za binadamu au lugha za nini? Za malaika. Kwa hiyo sio kila anayenena kwa lugha lazima umsikie. Ukikuta Sabato na wanabishana na nini wale? Wanasema kwambia, mbona kwenye Biblia alipokuwa anaongea alikuwa mbona nyinyi hamsikiwi? Hawajui maandiko. Biblia anasema hapa nijaponena kwa lugha za malaika na za wanadamu. Pia anasema pale Wakorintho 1:14-2 anasema kwa maana anenaye kwa lugha hakuna amsikiaye, bali ni Mungu peke yake na roho yake. Maana yake lugha zile hazijulikani. Haleluya. Wangapi mnanena kwa lugha hapa? Wangapi mnaongea lugha za malaika hapa? Sasa tuangalie faida za kunena kwa lugha mpya, faida za kujazwa Roho Mtakatifu na ukaanza kunena kwa lugha mpya. Sasa mtu anasema sawa, kuna umuhimu gani sana wa mimi kuwa na hayo mambo? Tuangalie faida za kunena kwa lugha mpya. Namba moja, mtu ambaye anaomba kwa kunena kwa lugha mpya, maombi yake hayazuiliwi kabisa. Mtu ambaye anaomba kwa kunena kwa lugha mpya, maombi yake hayazuiliwi. Kitabu cha Wakorintho 14:2 tumeshasoma pale, inasema kwa maana anenaye kwa lugha ananena siri zake na nani? Yeye na Mungu. Kwa hiyo shetani hawezi kuzuia maombi yako, maana hajui unaomba nini. Kwa sikiza raba maisha. Haelewi shetani. Anasema hivi anaomba nini hapa? Unajua ili shetani afunge maisha yako lazima aelewe una mipango gani. Si tunaamini hilo jamani. Ili shetani mtikise mwenzako ambaye ili shetani, mbona mtikisani, mbona mtikisi unaogopa? Mtikise ili shetani afunge maisha yako lazima ajue unapanga nini. Ndio maana moja kati ya silaha ya kumshinda shetani huwa ni kunyamaza kimya. Haleluya. Moja kati ya silaha ya kuwashinda wachawi wanaokuroga mashambani, nyamaza kimya. Kuna watu akiwa anaenda kulima anatangazia kila na kwenda kulima hapo na foni na hivi ndio safari shambani. Akichumbiwa kibaiko utajua amechumbiwa. Nimechumbiwa mama daktari. Ndio maana mnarogwa. Haleluya. Ndio maana fa nini? Mnarogwa. Moja kati ya silaha, nafundisha siku nyingine silaha za kumshinda adui. Moja kati ya silaha ya kumshinda adui huwa ni kunyamaza kimya. That is the powerful weapon than atomic bomb. Hiyo ni silaha yenye nguvu kuliko bomu la nuclear. Haleluya. Wangapi mna midomo hapa? Ninakwambia hapa nipo. Unaona nguo hii? Nimeamka nitia jana. Unaona hii? Unaona hii? Hapa nipo. Unaona? Usiongee sana. Haleluya. Ndio maana naibiwa. Nasema kumbe mama anamjali hivyo. Subiri. Miangu mimi hata nandi cheni ya buku hajawahi kuniletea. Subiri. Kuongea kunapoza watu wengi. Moja kati ya silaha ya kumshinda shetani ni kunyamaza kimya. Unaonaje hapo? Punguza kuongea sana. Punguza kuongea sana. Yaani kuna mtu akipata hela, mtaa mzima anajua ana hela. Ndio maana mnaibiwa. Ndio maana majambazi anakuja kwenu. Maneno unapunguza. Kaa kimya. Toa ushuhuda kanisani ili tumtukuze Mungu. Baada hapo kaa kimya. Unawaza nini? Nipo. Haleluya. Niko na chora ramani kwanza zimekaaje hapa. Kuna mtu yani, kuna watu wanaongea. Kila mtu anayepata anamsimulia. Yaani anakwambia, ndio maana mnarogeka nyie kirahisi. Moja kati ya silaha ya kumshinda shetani ni kukaa kimya.
Adui anayekuonea, anayekuongea sana, nyamaza kimya. Wewe more action, wewe kazi, yeye maneno. Wanasema action speak louder more than words. Vitendo vinaongea zaidi kuliko maneno. Wewe fanya vitendo, maneno wewe vitendo. Wakati wewe fanya vitendo, no more words, do action. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Sasa mtu anayeomba kwa kunena kwa lugha mpya, shetani ajue anaomba nini. Wakati uko naomba, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie ninunue gari, Mungu nisaidie nijenge nyumba. Wachawi wako nje wanaanza kusikia. Anasemaje? Tuone kama atainunua. Ndio maana mimi nikawa naombea hapa. Mapepo yanajua siri zenu. Anataka afanye hiki na afanyi. Yaani wasikia mnasema. Haleluya. Yamasikia mnasema. Ngoja nikwambie siri. Kwa nini wachawi ukifika wanakutabiria, wanakwambia siri zao? Si wachawi wale wa kweli, wachana wale wachawi tapeli, wale wachawi kweli kweli. Wanatumiaga maneno yako unayoyaongeaga ndio wanayasikiliza pale. Kama wewe unaenda kwa mchawi, unajua anayekuroga wewe ni fulani na unasema kila siku ananiroga mimi ni fulani, ukifika kwa mganga anakuambia anayekuroga ni fulani. Wamesoma maneno yako unayoongea kila siku. Hawaonagi ila wanatumia maneno yako. Wanajua kichawi unatamkaga nini kila siku. Aliniroga mimi ni fulani, kwa hiyo kwa mganga anakuambia anayekuroga ni fulani. Sema, hii amejuaje mganga huyu? Wametumia maneno yako. Shetani hutumia sana maneno. Ndio maana Biblia inasema kwa maana umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya. Kwa hiyo sasa mtu ananena kwa lugha mpya, maombi yake hayajulikani. Kwa hiyo utanikuta tu mimi niko na babasha kantapra kenkramama sovre emprokozeve prosokota prazakata rikampazove prehega safrobe mahankara baboshe ripokoze hagarabose hamihokozo sokobe. Huwezi jua naomba nini? Haleluya. Hujui nawaza nini? Kwa hiyo ni vigumu kaniroga. Nachokiomba hakijulikani. Kwa hiyo mtu anayenena kwa lugha mpya, maombi yake hayazuiliwi kabisa. Haleluya. Maombi ya mtu yanaweza kuzuiliwa. Kitabu cha Danieli kinasema wakati Danieli ameingia kwenye maombi, mkuu wa anga la Uajemi alizuia maombi ya Danieli kwa siku 21. Mapepo yanaweza kuzuia maombi, mapepo haya yanazuia maombi kabisa. Linazuia. Hakuna kupata. Linakusubiria. Unakuja, asante Mungu, yani asante Yesu. Yani nakwambia nimeahidiwa Jumatatu navishwa pete. Pepo nasikiliza linakwenda kubadilisha yule mwanaume mawazo. Akilala akiinuka anakuchukia. Nimeahirisha simvishi pete. Sema kunena kwa lugha mpya. Kwa hiyo ukinena kwa lugha mpya maombi yako hayazuiliwi. Mwambie mwenzako ukinena kwa lugha mpya. Mwambie ukinena kwa lugha mpya maombi yako hayazuiliwi. Mtikisa anayesinzia, mwambie ukinena kwa lugha mpya maombi yako hayazuiliwi. Kwa hiyo ukiomba inatokea, ukiomba inatokea, ukiomba inatokea. Haleluya. Faida ya pili ya kunena kwa lugha mpya, anenaye kwa lugha mpya hujijenga roho yake. Anenaye kwa lugha mpya hujijenga roho yake. Kitabu cha Korinto wa kwanza 14:4. Kitabu cha Korinto wa kwanza 14:4. Yeye anenaye kwa lugha mpya, tusome wote. Yeye anenaye kwa lugha mpya hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. He that speaks in unknown tongues edifies himself, but he that prophesies edifies the church. Kwamba anasema hivi, mtu ananena kwa lugha mpya, huyo mtu anakuwa anaijenga nafsi yake, Lakini mtu anayetabiri anaposema neno kuhutubu, maana yake Biblia ya Kiingereza inatumia neno prophesies, maana yake kutabiri. Bali tabiria anajenga nini? Kanisa. Ndio maana kuna siku nakuja natabiri. Napotabiri maana yake najenga nini? Najenga kanisa, nawaaminisha watu juu ya Mungu, nawaaminisha watu kumbe Mungu anawajua. Ukiona natabiri maana yake sifanyi show, ninajenga kanisa. Anasema bali yeye atabirie hujenga kanisa, lakini anenaye kwa lugha hujenga nafsi yake. Mtu anayenena kwa lugha mpya anaijenga roho yake, anajenga roho yake. Sasa roho ni nini? Roho ya mtu ni kitu gani? Roho ndio chanzo cha uzima wa mtu kwenye maisha yake. Ukisoma Biblia anasema, anamwambia, anasema mpendwa, ninaomba ufanikiwe kama jinsi roho yako inavyofanikiwa. Mtu anapofanikiwa rohoni ndivyo jinsi anavyofanikiwa mwilini. Mtu akiwa dhaifu rohoni ndivyo mtu anakuwa dhaifu mwilini. Ndio maana ukilala anakuja madudu na ukalia, huna uwezo wa kuyazuia. Yanakuja madudu makubwa na ukalia na kunyonga, uwezo wa kuyazuia hauna, maana yake roho yako ni dhaifu. Haleluya. Wangapi mlishai kuota ndoto mnanyongwa na madudu? Yanawakalia, watu uwezo wa kuyazuia huna. Maana yake roho yako wewe ni nini? Ni dhaifu. Roho yako ikiwa na nguvu huwezi kulogwa na mchawi. Leo ni vigumu mimi kuniloga mimi kwa sababu roho yangu ina nguvu. My spirit is so powerful. Huwezi niloga. Ukiloga uchawi unadunda unakurudia mwenyewe. Unakuja huu unadunda unakurudia mwenyewe. Kwa hiyo roho yangu ina nini? Wangapi roho zenu zina nguvu? Wangapi roho zenu zina nguvu? Jini mama angekuijia kama roho yako ina nguvu. Kwa sababu vinakuja kwenye ulimwengu wa roho. Asingekujia jini mahaba kama roho yako ina nguvu. Huyo pepo asingekuvamia tena kama roho yako ina nguvu. Roho ikiwa na nguvu inafunga milango yote, hakuna mwingine kupita. Haleluya. Anakuwa mle mlinzi anatembea tembea. Anasema wewe unataka nitoka, mlango umefungwa hapa. Ukiona mapepo ya kuishi, tafasiri yake ni hii, amini usiamini, roho yako ni dhaifu. Mwambie mwenzako, ukiona mapepo ya kuishi, tafasiri yake roho yako bado ni wiki sana. Haleluya. Shetani mapepo, roho yako bado nini? Ni dhaifu. Huo ndio ukweli. Mwambie Bwana Yesu leo uisha roho yako kwa jina la Yesu Kristo. Ukiona kuna roho za giza zinakuandama sana ziishi, roho yako bado ni dhaifu. Lazima mwambie Mungu akupandishe leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema sitaki kuwa dhaifu tena. Yaani hivi leo mimi hata ukitumia jini aliingii, linafika linarudi. Kwa nini? Roho yangu ni imara, imejengeka vizuri na nguvu. Ndio maana nikikushika mkono wangu tu unadondoka chini. Kwa nini? Roho yangu mimi ina nguvu. Haleluya. Mapepo ulionayo hawezi kustahimili mkono wangu kwa sababu ndani ya mkono huu kuna roho yangu yenye nguvu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unaponena kwa lugha mpya unajenga roho yako. Mwambie mwenzako unajenga roho yako. Mwambie mwenzako unajenga roho yako. Wangapi wanataka roho zenu ziwe na nguvu? Unaota usiku umevamiwa na maadui yanakupiga, unakimbia, yanakufukuza unakimbia. Maana yake nini? Roho yako haina nguvu ya kusaidia madudu. Roho yako bado ni dhaifu. Haleluya. Usidanganye ulimwengu wako wa roho. Ulimwengu wa roho ufichwi. Unaona kimbia madudu yale yamekushinda uwezo. Haleluya. Sema Yesu, uisha roho yangu leo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa unaponena kwa lugha mpya, roho yako inauishwa, roho yako inakuwa na nguvu, roho inakuwa strong kama jiwe, haiogopi chochote. Ukituma uchawi unadunda tu, kila kitu hakipiti. Roho yako inakuwa na nguvu. Sema Yesu, roho yangu ina nguvu leo kwa jina la Yesu. Kama ni Mkristo nakwambia, kama roho yako ni dhaifu, Biashara lazima iharibike. Lazima iharibike. Haleluya. Mambo lazima yafanye nini? Yaharibike, maana roho yako ni nini? Ni dhaifu. Lazima mambo yaende vibaya. Roho haina nguvu. Roho ikiwa na nguvu inakulinda. Adui haingii. Sema Yesu, roho yangu nataka ipate upako leo, iwe na nguvu ya hatari. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Namba 3, kunena kwa lugha mpya kuna kuletea moto. Sema moto. Matendo 2:3. Matendo 2:3. Matendo 2:3. Matendo 2:3. Unaponena kwa lugha mpya unapata moto kwenye mwili wako. Sema moto. Matendo 2:3. Ehe, nasemaje?
Inasema kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Ehe. Wote kukawatokea ndimi zilizogawanyika
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ehe. Ehe.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ehe. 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 Angalia kitu cha ajabu. Walipojazwa Roho Mtakatifu wakatokewa na moto. Anaposema ndimi za moto anamaanisha moto kama ulimi namna hii, kama moto wa mshumaa. Wakatokewa na ndimi za moto, flame of fire. Moto ukawajalia kichwani, wakajawa na moto, wanena kwa lugha mpya. Ukiwaangalia wanawaka moto namna hii. Mchawi mmoja anaitwa Dr. Iknasan Uzoma aliwahi kusema hivi kabla ya wakati akiwa mchawi, siku hizi ni mhubiri mkubwa Nigeria. Aliwahi kusema hivi, mtu aliyeokoka kweli kweli amejazwa Roho Mtakatifu, ukimsogelea anakuwa anawaka moto kichwani, anawaka moto. Anasema kamoto kadogo wokovu kidogo, moto kubwa wokovu mkubwa. Anasema mtu aliyeokoka kabisa kabisa mwili wake wote unawaka moto. Huo moto ni wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo mtu anayejazwa Roho Mtakatifu, tunaona hapa mitume walivyojazwa Roho Mtakatifu wakawa na ndimi za nini? Ndimi za moto. Haleluya. Moto ukawa unawakia namna hii kwenye vichwa vyao. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mhubiri mmoja anaitwa William Marion Branham. Kuna wakati alishaenda kuhubiri mkutano fulani hiyo miaka zamani, akawa anawaka moto kichwani namna hii. Sema Mungu nipe huo upako wa ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa unapojazwa Mtakatifu unakuwa wewe ni moto. Mwili wako unakuwa ni nini? Ni moto. Haleluya. Anasema nanyi mtapokea, atawabatiza kwa Roho na kwa nini? Na kwa moto. Sema moto. Sasa ukijazwa Roho Mtakatifu unakuwa ni moto. Kibwengo atakaa tena? Kuna shida itakaa tena? Ugonjwa utakaa tena? Sema Yesu, nataka nielewe moto kwa jina la Yesu. Sema nataka niwe moto kwa jina la Yesu. Sema nataka niwe moto kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mpendwa, ukijazwa Roho Mtakatifu wewe unakuwa ni moto. Haleluya. Mwambie mwenzako, ukijazwa Roho Mtakatifu unakuwa ni moto. Mwili wako unakuwa ni moto. Mikono yako inakuwa ni moto. Macho yako yanakuwa ni moto. Ndio maana mimi kama ambapo huwezi nitazama machoni. Ukinitazama unafuma tu. Naungua. Macho yangu ni nini? Ni moto. Kwa nini ndani yangu unakaa nini? Unakaa moto. Sasa ukijazwa Roho Mtakatifu mpendwa, ukitembea na nguvu ya Roho Mtakatifu unakuwa ni moto. Pepo hakai, nakwambia. Vinyamkela vikai, magonjwa yakai. Sema mimi ni moto. Nilishawahi kwenda kwenye nyumba fulani Dar es Salaam kule. Ilikuwa na wachawi. Ile nyumba, ile mama mwenye nyumba ikifika usiku anaona nyumba inapinduka, bati chini huku juu inapinduka ni nyumba. Bwana analala hivi. Dar es Salaam pale. Siku naingia kwenye ile nyumba tu ikaingia, ameniita niombe. Nikasema ngoja nilale hapa tuone nyumba inapinduka na mimi nipinduke usiku. Usiku nyumba haijapinduka. Kesho yake nikaondoka, nyumba ikapinduka. Akamwambia aliyekuja humu ndani ni mtu mbaya, ni moto.
Ndio maana jana hatujapindua nyumba, tumerudi tena kupindua. Haleluya. Nikanyaga kwenye nyumba yako namna hii, nyumba nzima inawaka. Kama achana roga miaka mingi, nikilala kwako siku moja arogi mtu. Kwa nini? Nyumba yote inakuwa moto. Wangapi mnataka moto huo? Wangapi mnataka moto kama huo? Sasa ukijazwa Roho Mtakatifu unakuwa ni moto. Mwambie mwenzako, ukijazwa Roho Mtakatifu unakuwa ni nini? Ni moto. Huwezi kuguswa na chochote. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Namba ngapi? Namba 4 tunamalizia. Unaponena kwa lugha mpya, unaponena kwa lugha mpya unaombewa. Unaponena kwa lugha mpya unaombewa. Unaponena kwa lugha mpya unakuwa unaombewa. Mwambie mwenzako unaombewa. Maria niombee. Kitabu cha Warumi 8:26. Kitabu cha Warumi 8:26. Kitabu cha Warumi 8:26.
Inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ehe. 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 Angalia. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Sema kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kadhalika Maria naye kadhalika Maria naye kadhalika Maria naye hutuombea udhaifu wetu. Imeandikwa hivyo. Kwa maana Papa Francis wa pili hutuombea udhaifu. Imeandikwa hivyo. Tufuate Biblia sasa, tusitunge. Kadhalika Roho naye tusaidia kutuombea udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kumbe hatujui kuomba jinsi ipasavyo, eh? Haleluya. Kumbe hayo maombi unayoomba hatuombi kama ipasavyo. Anasema lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana Roho Mtakatifu anatuombea sisi, anabeba mizigo yetu kwa udhaifu wa hali ya juu. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu niombee kwa jina la Yesu. Sema Roho niombee, sijui kuomba ipasavyo. Anasema kadhalika Roho naye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sasa kwenye maisha yetu hatujui nini kipo mbele yetu. Haleluya. Hatujui nini kipo mbele yetu. Kuna mtu unaweza kuwa leo unamuomba Mungu, Mungu nisaidie, huyo mwanaume turudiane, ni Mungu nisaidie. Kumbe Mungu hataki. Sisemi mliwachika msiombe waume zenu warudi. Ninasema inawezekana ukawa unalazimisha kitu ambacho Mungu hataki. Ndio maana anasema hatujui kuomba kama inawezekana haujui, wewe unaomba tu, Mungu nipe kitu fulani, Mungu niepushe na hiki. Kumbe Mungu anafanya makusudi ili akuoneshe njia yake. Haleluya. Kuna wakati, sio mara zote, kuna wakati Mungu huleta matatizo fulani ili akupeleke kwenye njia sahihi. Kumbuka kwenye Biblia Mungu alimletea matatizo Yusufu, ndugu zake wakamkataa wakamfukuza Yusufu ili aje kuwa waziri mkuu. Haleluya. Kuna wakati, si mara zote, ila kuna wakati Mungu huleta matatizo ili atutoe tulipo, yatupeleke mahali sahihi. Kuna wakati kuna watu wakatoka kwako, si kwa sababu pepo kawatoa, ila kwa sababu Mungu anataka kutoa ulipo akupeleke position nyingine. Sema naelewa. Kuna angalia kila siku, Mungu rudishe mtu fulani, Mungu fanye hivi, Mungu anasema nimemtoa mimi bana. Haleluya. Narudia tena, kuna watu wengine Mungu anawatoa si kwa sababu ya pepo wala si kwa sababu ya shetani, bali kwa sababu Kuna makusudi anayo mbele yako, anakuepusha. Yamkini ukiendelea utakufa baadaye. Haleluya. Sasa unaweza kuwa unaomba, kumbe unavyoomba mwenzangu unaomba vibaya. Unaomba kitu ambacho Mungu hataki. Mungu nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe gari, nipe gari, gari, gari. Kumbe Mungu anajua ukipata gari, shetani akakuandalia ajali unakufa. Mungu anazuia, kuna kupata. Subiri. Ona anganiza, nipe gari, nipe gari. Kuna wakati Mungu kuna vitu anazuia mwenyewe. Ili akufikishe mahali nini sahihi kwako, ili atimize makusudi yako kwake. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi naelewa? Kwa hiyo unaweza kuwa unaomba mwenzangu, unaomba paka jasho, kumbe ni Mungu kakataa. Unaangaliza watu fulani wabaki kwenye maisha yako, kumbe Mungu hawataki, amewatoa. Unaangaliza Mungu waache, waache, waache. Kumbe Mungu hataki, anataka watoke ili alete wengine sahihi. Waweza kunaionaje hiyo? Waweza kunaionaje hiyo? Sasa unanena kwa lugha mpya, unapokuwa unanena kwa lugha mpya, unanena kwa lugha mpya, unaomba bila ufahamu wako wewe, unajiachia. Rapa sakarama robo shaka prokoto rima sakarama mose fe karamaso riprangara moso koremo shinrambaka rikaramoso to prakata ribo sengaramasa kapaka. Unachokiomba mwenyewe ukielewi, anajua Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo wakati wewe unaomba unataka hiki, Mungu anasema hapana, ombea hiki. Wakati anasema Mungu nipe hela, nipe, Mungu anasema hapana, lazima kwanza nimtoe huyu mchawi, maana nikupa hela atakuua huyu. Subiri tumtoe huyu kwanza, huyu hapa huyu. Sasa unanena kwa lugha mpya, anasema kwa maana mjui kuomba ipasavyo. Haleluya. Unapoomba kwa lugha mpya, unapoomba kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, unaombewa maombi sahihi. Sehemu moja anasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kuna wakati unaomba kumbe Mungu hataki, unang'ang'aniza. Nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. Kama unaacha wokovu, unasema wewe vipi wewe? Nataka nikupime nikufundishe, tulia kwanza hapa. Haleluya. Mungu anajua kila kitu mbele yetu. Mungu anajua kesho yetu imekaaje. Unavonena kwa lugha mpya, unaombewa. Haleluya. Unaombewa, baba wenzako unaombewa bure kabisa. Haleluya. Unaponena kwa lugha mpya unaombewa, unafundishwa. Faida ya ngapi? Ya tano. Sasa tunamalizia. Unaponena kwa lugha mpya unapokea karama za rohoni. Unaponena kwa lugha mpya unapokea karama za rohoni. Unaponena kwa lugha mpya unapokea karama za rohoni. Binadamu anazaliwa na kipawa. Kila mtu hapa kuna kipawa umezaliwa nacho, sivyo jamani? Karama zinakuja baada ya mtu kumpokea Roho Mtakatifu. Karama zinakuja baada ya mtu kumpokea nini? Roho Mtakatifu. Karama zinaitwa gift. Yaani ukimpokea Yesu ukajaza Roho Mtakatifu, unapewa zawadi na Roho Mtakatifu. Ndio zinaitwa neno karama, maana yake ni gift, zawadi. Unapewa zawadi na Mungu. Sasa hiyo zawadi Mungu anakupa ukiwa hujaokoka, unakuwa na kipawa ila hauna karama. Ukiokoka unapewa karama. Haleluya. Karama. Kuna karama nyingi. Karama sio zile tu alizotaja Mtume Paulo, zile alitaja Mtume Paulo kwa kadri ya uelewa wake. Zipo karama nyingi sana. Haleluya. Mungu anataka kukupa karama mawazo mazuri. Akakupa mawazo mazuri. Kabla hujaokoka ulikuwa huna mawazo mazuri ya biashara. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu unaanza kupata mawazo mazuri. Haleluya. Unaanza kupata mawazo mazuri yanakujia. Roho Mtakatifu anakufundisha, hebu jaribu kufanya hiki, hebu jaribu kufanya hiki, hebu jaribu kufanya biashara hii, hebu jaribu kufanya hiki. Unapojazwa Roho Mtakatifu Unaanza kupewa mawazo mapya. Akili yako inasaidiwa, anakuelekeza kwani usifanye hiki. Jaribu hiki uone. Jaribu mwanangu. Unapewa karama. Wengine mnapewa karama za kanisani, karama za miujiza, karama za unabii, karama za maono. Hizo ni karama za kanisani. Mnapewa karama za kanisani. Haleluya. Leo ninapokuwekea mkono unapona. Kuna mtu anabisha. Ninapokuwekea mkono unapona. Sikuzaliwa hivyo. Nilivyookoka nikapewa karama ya uponyaji. Napokuja na kutabiria kwa sababu unaitwa Manase, umezaliwa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 97. Sikuzaliwa hivyo. Nilipata hizo karama baada ya nini? Baada ya kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu, akanipa karama. Akasema wewe karama yangu nayokupa, karama yako nakupa karama ya unabii, karama ya uponyaji, karama ya miujiza na kadhalika. Pokea hivyo. Baada ya kufanya nini? Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa karama sio hizo tu. Hizo ni karama za kanisani. Kuna karama nyingi sana duniani. Mungu atakupa karama ya kwako. Haleluya. Utashangaa unakuwa mtu wa tofauti. Utashangaa unapata ushawishi kwa watu. Unapewa karama ya ushawishi. Ukijazwa Roho nini? Mtakatifu. Unapokea karama ambazo ulikuwa hauna. Unapewa zawadi. Mungu anakuangalia, anaona huyu mtu nipe hii hapa zawadi, anakupa. Mwambie Yesu nipe karama leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, niwaulize swali. Kuna madhehebu hawaamini Roho kujazwa Roho Mtakatifu, sivyo jamani? Mkiugua wanaambiagaje? Nende kwenye makanisa ya walokole mkaombewe. Si wanaambiaga hivyo? Hata nyinyi wenyewe mkiugua, mbona mwendi kwenye madhehebu yenu? Kwa nini hawana karama? Hawataki, wanajua ukweli lakini hawataki kuamini ujazo wa Roho Mtakatifu. Hawana karama. Ndio maana mtu akiondoka mapepo popote utasikia tafuteni walokole wamuombee. Walokole wana karama. Haleluya. Wana nini? Wana karama. Mwambie Yesu nipe karama leo kwa jina la Yesu. Unapojazwa Roho Mtakatifu unapokea karama. Mungu atakupa karama. Kwa mwingine ni mwanafunzi uelewi kabisa shuleni. Ukijazwa Roho Mtakatifu anawisha akili zako. Biblia inasema kuna watu walikuwa wanaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Mungu aliwapa akili mara 10 kuliko wachawi na waganga wa Uajemi. Akawawisha akili zao zikawa kubwa. Mungu akakupa akili. Ukashangaa unakuwa na mwanafunzi unakuwa wa kwanza kila siku baada ya akili yako kuishwa. Unapewa karama ya kuelewa. Sema naelewa. Sasa baada ya Roho Mtakatifu utapewa karama. Eza kanisani, eza kazini kwako, popote unapewa karama. Haleluya. Sema Yesu nipe karama leo kwa jina la Yesu. Sema Yesu nipe karama. Haleluya. Karama e, karama e. E Yesu nakuomba unipe karama e. Hii paka walokole wa zamani wanajua hizi nyimbo hizi. Walokole wa siku hizi hawazijui hizi. Haleluya. Sema nipe karama Bwana Yesu. Namalizia ya mwisho kabisa. Unapojazwa Roho Mtakatifu unafungua hazina zako za siri. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Nabii Isaya, Isaya 45. Kitabu cha Isaya 45. Kitabu cha Isaya 45. Isaya 45. Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45:3. Asema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Anasema nami nitakupa hazina za siri. Sema hazina za siri. Sema hazina za siri. Unaponena kwa lugha mpya, unafungua hazina za siri ambazo Mungu aliweka ndani mwako. Mungu alivyomuumba mtu kuna hazina za siri aliziweka. Mungu alivyomuumba binadamu kuna hazina za siri aliziweka ndani ya mtu. Kuna vitu Mungu alimpa huyo mtu special.
Leo mimi ni nabii hapa, lakini kabla ya Roho Mtakatifu sikuwa nabii, sikuwa natabiri, sikuwa naponya watu, sikuwa nafanya nini. Baada ya kuokoka nikajazwa Roho Mtakatifu, Mungu akafungua hazina ya siri ikaonekana. Unapookoka sasa, unapojazwa Roho Mtakatifu, hazina za siri za kwako za ndani zinafunuliwa. Haleluya! Sema Bwana Yesu, fungua hazina za siri. Haleluya! Unapojazwa Roho Mtakatifu, hazina zako za siri zinafunuliwa. Haleluya! Kila binadamu aliyeumbwa, hakuna binadamu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Mwambie mwenzako, hakuna binadamu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Mwembe ulizaliwa kutoa maembe, michungwa ilizaliwa kutoa machungwa. Mungu hajawahi kufanya kazi kwa kubahatisha. Mungu alivyoniumba mimi Malaki, kuna hazina aliweka moyoni mwangu, kuna hazina aliweka kwenye mwili wangu, ambayo hazina hiyo itanisaidia mimi kuishi duniani, itanisaidia mimi kubadilisha maisha ya watu, itanisaidia mimi kusurvive. Akanipa hazina, itanipa upekee wangu, itaelezea identity yangu, upekee wangu mimi. Alinipa hazina yangu. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu alipewa hazina. Sema hazina. Sema hazina. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu alipewa hazina. Haleluya. Sasa unapojazwa Roho Mtakatifu, vile vitu ambavyo Mungu aliweka kwako vinaanza kuonekana. Okay, iko namna hii. Leo hii ukienda Freemason au ukienda kwenye vyama vya kuzimu vyovyote, ukifika kule hawakupi kitu kipya. Wanaangalia wewe ulivyoumbwa ulipewa nini. Wanakuangalia wewe ulipewa nini? Utajiri. Wanakuambia wewe kawe tajiri. Wewe ulivyoumbwa ulipewa nini? Kuwa kiongozi. Wanakuambia wewe kagombee siasa. Wewe ulipoumbwa ulipewa nini? Kusaidia. Wanakuambia wewe kasaidie watu. Ukifika kule haupangi mimi nataka niwe mtu fulani. Wanachukua shughuli za kishetani, wanakuangalia, wanajua wewe uliumbwa kuwa nani. Wanarudi kwenye asili yako, hazina ambayo Mungu alikupa ndani mwako. Kwa hiyo ile hazina uliopewa sasa ndio wanaing'arisha, inang'aa, lakini hawakupi kitu kipya. Ndio maana kuna watu walikwenda kuzimu kutafuta utajiri hawakuupata. Kwa nini? Wao hazina zao sio nini? Sio utajiri, wana hazina zingine. Kila mtu ana hazina yake. Kuna mwingine kaumbwa kupata hazina ya pesa, ni hazina yake. Mwingine kaumbwa kuwa mtu fulani, ni hazina yake. Haleluya. Sasa unapojazwa Roho Mtakatifu ni kama mtu aliyokwenda Freemason au kuzimu na kuenda kupiga ramli za kishetani ili hazina yake ing'ae. Unapojazwa Roho Mtakatifu, kile kitu ambacho Mungu alikuumbia wewe kinaanza kuonekana kwa watu. Biblia inasema my people are perish because they have lack of knowledge. Watu wangu wamepotea kwa sababu hawana maarifa. Wengi mmekuwa mmejazwa Roho Mtakatifu lakini hamfahamu siri ya Roho Mtakatifu, siri ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapopokea ile nguvu, nyota yako ya ndani ambayo Mungu alikuumbia inakwenda kung'aa. Haleluya. Sema Mungu nipe hazina kwa jina la Yesu. Anasema nami nitafunulia hazina. Ukisoma Korinto 1:14-2 anasema
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu,
maana anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na nani? Na Mungu. Ehe,
maana hakuna asikiaye,
maana hakuna asikiaye,
lakini ananena mambo ya siri katika roho yake.
lakini ananena mambo ya siri baina ya nani? Na Mungu. Mambo ya siri ni yapi? Mambo ya siri ni yapi? Hazina za siri, vitu vya siri ambavyo hatakiwi mtu yote kujua zaidi ya wewe na Mungu. Unakunena kwa lugha mpya, rapa sakaraba bosofe roko raba basakapo ripro takarabakata. Unakuwa unanena mambo ya siri, unasema hazina za siri, unasema vitu vya siri, unakuwa unaongea vitu vya siri ambavyo vimejificha. Haleluya! Kuna watu wengi mna hazina. Mtu mmoja anaitwa Eric Shigongo, mwandishi wa vitabu, alishawahi kusema hivi: ukienda makaburini utakuta makaburi mengi, lakini kwenye yale makaburi Kuna watu wengine watakiwa wawe maprofesa, wengine wawe mabilionea, wengine wawe maraisi, wengine wawe watu wakubwa, lakini wamekufa bila kujua Mungu amewapa nini, wamezikwa navyo. Kuna watu na neema kubwa sana, kuna watu na vipawa vikubwa, kuna watu na hazina kubwa. Ingetakiwa mwe watu fulani kwenye jamii, lakini hazina zenu zimeishia, hazina zimepotea, hazina zimeisha, hazina zimepotea kabisa. Umeishi kama mtu wa kawaida, umeishi kama mtu wa kawaida, umetembea kama mtu wa kawaida, umekaa kama mtu wa kawaida, kumbe sio mtu wa kawaida. Haleluya! Niliwahi kusikia hadithi ya tai na kuku. Tai moja, kuna mkulima mmoja aliokota yai. Alipookota ile yai akalipeleka kwa kuku wake. Kuku wake alikuwa anatamia, akalipeleka ile yai kwa kuku. Baadaye yule kuku akatamia, akatoa vifaranga. Alipotoa vifaranga, kifaranga mmoja akawa tofauti na vifaranga wenzake. Sasa yule kifaranga wakati anakuwa, akajua yeye ni kuku kama kuku wengine. Kumbe yeye hakuwa kuku, alikuwa ni tai. Akaanza kula kama kuku wenzake, akaanza kuishi nyumbani kama kuku wenzake, akaanza kutembea kama kuku wenzake, akaishi maisha ya kawaida kama kuku. Kumbe alikuwa ni tai ambaye amekulia katikati ya kuku. Siku moja akapita tai mkubwa juu. Alipomwona ile tai mkubwa akajiangalia, akasema mbona huyu tai nafanana naye? Mbona mwili wangu ni kama yule pale? Akajaribu kuruka. Alivyoruka kumfuata, akajikuta kumbe hakuwa kuku, alikuwa ni tai anayepaa juu sana. Kuna watu kwenye maisha yao wamekuwa kama kuku. Umeishi kama kuku, umekula kama kuku, umekuwa mtu wa kawaida. Kumbe ulikuwa ni tai. Kwa nini haukujua? Umezaliwa kama kuku, umeishi kama kuku, umeelewa kama kuku na umeaminishwa kuwa wewe ni kuku. Kuna watu wako hapa hawaamini mambo makubwa kabisa. Hawaamini kufanya vitu vya tofauti. Wameshajidharau. Hata wanapofundisha namna hii, wamedharau maisha yao. Wamejiona wao hawafai. Kumbe ni tai. Mungu akupe neema leo ukajua aliweka nini ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu nipe neema. Ajue umeweka nini ndani mwako kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu nipe neema. Sema nipe neema Bwana Yesu. Nijue ni hazina gani umenipa. Nijue ni kitu gani umenipa. Nijue ni neema gani umenipa. Bwana Yesu nipe neema. Haleluya. Wangapi mnajua neema Mungu alizowapa? Wangapi mnafahamu Mungu amekupa nini? Mtu mmoja akasema, usipojua wewe ni nani duniani, huwezi kuwa nani. Haleluya. Usipojua wewe ni nani duniani, huwezi kuwa. Usipojua wewe nani, huwezi kuwa nani. Ambaye wenzako unajua wewe ni nani? Kama hujui huwezi kuwa nani. Ukijua wewe ni nabii utakuwa nabii. Ukijua wewe ni rais utakuwa rais. Ukijua wewe mfanyabiashara utakuwa mfanyabiashara. Ukijua hujazaliwa kuwa maskini hautakuwa masikini. Sema Bwana Yesu, fungua hazina yangu leo. Kwa hiyo mtu anenaye kwa lugha mpya, hazina yake inafunguka. Haleluya. Mwisho kabisa, namba 7. Mtu anenaye kwa lugha mpya anapata nguvu ya kuendelea. Anapata nguvu. Luka 4:1, tumalizie pale kabisa. Luka 4:1.
Nasema, na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Angalia Yesu, tunasema Yesu alifunga siku 40, sivyo jamani? Yesu hakufunga kikawaida, ukiga unakufa. Yesu alikuwa amejazwa. Na Yesu hadi amejaa nini? Wewe mpendwa ambaye hutaki kujazwa Roho Mtakatifu, soma hapa. Anasema Yesu hadi amejaa Roho Mtakatifu. Yeye anasema baada ya Yesu kubatizwa mto Yordani, akashuka Roho akakaa kama hua, kama njiwa. Akakaa kichwani kwake, Roho Mtakatifu akashuka. Ndio maana utakuta makanisani wameweka ishara ya njiwa. Njiwa inawakilisha Roho Mtakatifu. Anasema Yesu baada ya kubatizwa na Yohana akashuka Roho Mtakatifu kama hua akakaa kichwani. Alipotoka hapo akaenda kufunga mlimani siku ngapi? 40. Ilikuwa sio kawaida. Alipokea nguvu. Sema nguvu.
Alipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukipokea nguvu ya Roho Mtakatifu utapata nguvu ya kufanya vitu ambavyo wengine hawafanyi. Utapita sehemu ambapo binadamu wa kawaida hapiti. Utafanya mambo ambayo binadamu wa kawaida hafanyi. Baada ya Yesu kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, akaenda akakaa siku 40 usiku na mchana bila kula wala bila kunywa kwenye jangwa la Yudea. Kabla ya hapo angeenda angekufa. Angekufa, asingeweza. Baada ya kupokea Roho Mtakatifu akapokea nguvu. Sasa ili uweze kufanya chochote na kiendelee kisimame, lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tofauti na hapo uwezi. Wewe wenzako tofauti na wewe, tofauti na hapo uwezi. Wewe wenzako, ili upate nguvu ya kuendelea mbele bila kugeuka, bila kurudi nyuma. Wengine mnaokoka leo, kesho wokovu unaisha. Leo umeokoka, kesho wokovu hakuna. Shida sio wewe, hauna nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukipata nguvu ya Roho Mtakatifu, hutarudi nyuma tena. Hata majaribu yawe makubwa kiasi gani, huwezi kumwacha Mungu. Haleluya. Ukijazwa Roho Mtakatifu, kuna mtu hapa unaanza kitu leo, kesho umeshindwa. Mwezi huu naomba, unaomba, mwezi ujao huwezi tena. You need the power of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu atakuongoza. Kuna watu mwaka huu unampenda Mungu, mwaka ujao huna hamu tena. Ukipata Roho Mtakatifu anakusaidia, anakuongoza, anakufundisha. Hata kama fikia point unakata tamaa, anakuinua, anakuambia inuka tena. Kwa hiyo ukitaka tupate nguvu ya kuendelea mbele, tuzidi kusonga, tusianze na kuishia njiani. Tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni nguvu ambayo itakusaidia. Ni nguvu ya asili ya Mungu. It is a supernatural power ambayo nguvu hiyo itakusaidia kufanya mambo ambayo wengine hawafanyi. Utapita wengine ambao hawapiti, utafanya vitu ambavyo wengine hawafanyi, maana unakuwa si mtu wa kawaida. Wangapi umeelewa? Simama juu mahali ulipo sasa.